Na hii comparison hata baina ya mume na mke ni kitu kibaya sana katika kutengeneza relationship na kumwandamaini mtu. Unapokuwa na mkeo au mwanamke anapokuwa na mume wake, ikawa yeye katika mazungumzo yake ni kufanya comparison, ni kitu kibaya bwana. Ah, wenzangu wameoa bwana, sio mke kama wewe, wake wengine wanajua kupika bwana. Haumjengi mke. Shaona. Au mke aingie ndani anasema bwana ameenda kutembelea kwa mwenzake tu akakuta kwamba kuna pamependeza sebule, kuna makochi mazuri, kuna pazia zimebadilishwa. Akirudi ananuna. Ah, si tumekaa kaa tu na mapazia hayo bwana, kama zimekuwa kama uniform bwana za shule, hatubadilishi bwana. Wenzetu wengine hivi na hivi na hivi. Comparison. Na ndo tunawaambia watoto wa kike mara nyingi sana, usimsifu hata mume wako mambo mengine ya ndani mbele ya wengine, kwa sababu wao wakifika kule wanajipima, alafu baadaye unamwaridhi, Kiswahili wanasema unamwaridhi, yani unamtangaza hadharani kwamba ni bidhaa muhimu, alafu kesho ukinyang'anywa usije ukalalamika, sio kwa
Itakwe.
Wao wakitaka hiyo huduma waanze kulalamika.
sababu umefanya advertisement mwenyewe.